Hivi karibuni, kwa sababu ya vita ambayo inaendelea kati ya Marekani na nchi ya Iran na mataifa ya huko Ghuba, Persian Gulf, hiyo vita imeleta misukosuko ya mambo ya mabei, sana sana bei ya mafuta. Serikali ya Kenya itafanya vyovyote vile kudhibiti hiyo hali, na mimi nataka wananchi musichochewe na viongozi ambao ni matapeli na viongozi ambao hawana ajenda na hawana chochote ambacho wanaweza ambia wananchi kama sera, ati muhatarishe, ati asijui muhatarishe usalama wa taifa letu, ati kwa sababu mafuta imeongezeka kwa sababu ya vita ya Marekani na nchi ya Iran. Serikali imechukua hatua tayari na itachukua hatua zingine katika siku ambazo zinakuja. Already tumeanza kuona mabadiliko kwa sababu vile mafuta ilipanda, kitu ya kwanza rais ameamrisha siku 2 zilizopita ni kuondolewa ama kuteremshwa kwa ile ushuru ambayo tulikuwa tunaokota ya kufanya maendeleo. Tukasema maendeleo isubiri kidogo, hiyo ushuru rais akasema iteremuke kutoka 16% ikuje 8%. Rais Ruto ni fire si fire? Na bado watu wanasema hapa ngenge ngenge, bado iko hatua zingine jikoni ya kuteremsha. Ile ilikuwa imetangazwa sijui 206, sasa imefika 197, na bado iko hatua zingine tunachukua hapa mbele, tutadhibiti hiyo bei irudi mahali ilikuwa, ndio wananchi wasiumie maneno ya uchumi. The solution of the hike in the fuel prices of the world is not in demonstrations. Even if you demonstrate, that price cannot change. The solution is in policy interventions by the government of Kenya to make the prices stable and reasonable for the people of Kenya. We have already taken some measures. The VAT has already been reduced from 16% to 8%. We will take other measures in the short term and in the long term to make sure we cushion the people of Kenya from hikes that are associated with the rising fuel prices. Rais.